Naitwa Dr. Mwanahija Ali Juma, Katibu Mtendaji Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Leo tarehe 24 Julai 2024 tumepata ugeni kutoka shirika la utangazaji la China linaitwa China Media Group, ambalo hili linajishughulisha na utangazaji katika vyombo mbalimbali, lakini kikiwepo chombo muhimu cha redio ya China kimataifa ambayo inatumia lugha ya Kiswahili katika kutangazia. Wamekuja hapa kufanya mazungumzo na Baraza la Kiswahili la Zanzibar, lakini kuelezea furaha yao kuona kuna baraza Zanzibar ambalo linasimamia masuala ya Kiswahili, lakini na kuonesha umuhimu wa Kiswahili duniani, kwa Kiswahili kimeendelea na ikiwa watu watashirikiana basi kitaendelea zaidi. Na wametoa mapendekezo kuwa Baraza la Kiswahili lishirikiane na hii China Media Group ambayo itaweza kushirikiana nao katika masuala mbalimbali yakiwemo katika kuungana katika jukwaa la muungano wa Kiswahili, lakini pia kuunganisha tovuti zetu ambazo redio yao inatumia Kiswahili itaweza pia kuonekana matangazo yake katika tovuti yetu, lakini pia katika kushirikiana katika masuala ya uchapishaji kwa mada ambazo wataweza kuzichagua. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa Tanzania na China, kwa sababu tunasherehekea miaka 60 ya ushirikiano, na tumeona Wachina wanatupa moyo sana na wanaungana nasi katika masuala mbalimbali ya kuendeleza lugha ya Kiswahili, hususan kwa kuwa hii China Media Group ina redio ya utangazaji, ni redio ya Kiswahili ya kimataifa ya Kichina ambayo inaendeleza Kiswahili duniani kote. Kwa hiyo tunafaraja sana Baraza la Kiswahili la Zanzibar, lakini tunafaraja sana Watanzania, tunafaraja sana Wazanzibari kuona sasa Wachina wanakipenda Kiswahili sana na wanafuatilia maendeleo yake na wanasaidia katika kukuza Kiswahili ndani na nje ya nchi. Tunashukuru sana kwa kuwa shirika la utangazaji la China, China Media Group, limeanza kazi zake tokea 1961, lakini na sasa kuna matumaini ya kuwa Kiswahili kitazidi kusonga mbele kwa sababu wanataka kushirikiana na Watanzania katika masuala ya utangazaji na kufanya vipindi. Kwa hiyo tunaona kuwa kuna maendeleo. Kwa hiyo Watanzania kwa pamoja tutumie fursa ya kukisambaza na kukieneza Kiswahili, lakini kukitumia Kiswahili kama fursa, kama bidhaa ni jambo muhimu kwetu ili tuweze kukiendeleza na kukikuza duniani, tusije tukaiwacha hii nafasi baadaye. Baada ya miaka michache tutakuja kuona kuwa watu wote duniani wanajua Kiswahili na fursa itakuwa haipo. Tuitumie fursa wakati ipo, kija kuondoka tutakuja kuililia. Tujitahidi kutumia Kiswahili kama fursa, kutumia Kiswahili kama bidhaa, lakini kutumia Kiswahili fasaha na sanifu ili wanaojifunza wenzetu wajifunze Kiswahili kilichokuwa sahihi kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.